Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mimi naitwa Askofu Victor Thaddaeus Chisanga, miongoni mwa wahudumu katika huduma hii ya Divai Mpya ndani ya Kiriba Kipya. Leo divai yetu mpya tunataka tujiulize kwa nini Mungu aliwatuma wajumbe wawili kwa ajili ya wokovu wetu. Mjumbe wa kwanza ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na mjumbe wa pili ni Yesu Kristo Roho Mtakatifu. Watu wengine labda watashtuka nikisema Yesu Kristo Roho Mtakatifu. Ni kwamba kwanza, hebu nijaribu kuclarify majina, hii jina la Yesu Kristo kwamba ni la Baba, ni la Mwana na ni la Roho Mtakatifu, kabla sijaendelea basi. Tunajua pale katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, malaika anamwambia Yusufu kwamba Bikira Maria mkeo atazaa mtoto mwanaume kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye utamwita jina lake Yesu Kristo, kwa maana ataokoa watu wake na dhambi zao. Utamwita jina lake Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo yule malaika alituma amwambie Yusufu. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu anaitwa, ndio alipewa jina hilo, alipewa yamkini na baba yake. Sasa alipewa jina baba yake. Yesu mwenyewe ndiye atuambia katika kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 43, anawaambia Wayahudi Yesu Kristo kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, nanyi hamnipokei. Mwingine kija kwa jina lake yeye mwenyewe, kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kwa kumbe Yesu hakuja kwa jina lake mwenyewe kama mwana wa Mungu, bali alikuja kwa jina la Baba yake Yesu. Kwa hiyo jina la Baba ni Yesu Kristo. Mimi hapa naitwa Victor, naitwa Victor jina langu. Sasa nikitaka kumpa mtoto wangu jina langu nitamwita Victor, lakini nikimwita Bernard, hapana, sijampa jina langu, nimemwita jina lake. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba nimekuja kwa jina la Baba yangu, ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, huyo ndio mnampokea. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina la Baba. Alafu kuna sehemu nyingine ni Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Yesu anasema Baba uliye mbinguni, Baba, kwa jina lako ulilonipa mimi, kwa jina lako wewe ulilonipa mimi, uwalinde hao. Kwa hiyo tunalindwa kwa jina la Baba ambalo alimpa mwana na ambalo ni Yesu. Kwa hiyo vile vile tunaona hapa kwamba Yesu ni jina la Baba. Maana Baba alimpa mwana jina lake. Na Roho Mtakatifu je, ni katika Yohana sura 14 mstari wa 26 pale Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba mtampokea Roho Mtakatifu ambaye atatumwa kwenu na Baba yangu na atakuja kwenu kwa jina langu. Roho Mtakatifu atakuja kwenu kwa jina langu. Ni Yesu Kristo anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwetu kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Roho Mtakatifu naye ni Yesu Kristo. Ndio maana hata katika kubatiza, kanisa la kwanza ilikuwa inabatiza kwa jina la Yesu, kwisha kazi. Kwa maana jina la Yesu Linamtukuza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ingawaje Yesu baada ya kuondoka au kabla hajaondoka alibaki akatuagiza kwamba tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama kubatiza kwa jina la Yesu kuna nguvu, na ndivyo ilivyo na matokeo yale yale kama kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina la Yesu ni la Mwana, ni la Baba na ni la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa nadhani nimejaribu kueleza na kufafanua tupate kujua kwamba jina la Yesu ni jina la Utatu Mtakatifu. Ukisema Yesu maana yake umemtukuza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ninarudi pale katika swali letu kwamba kwa nini Mungu aliwatuma wajumbe wawili kwa ajili ya wokovu wetu? Kwa nini Baba alimtuma Mwana kwanza tuletee neno? Akaona, je, aliona nini mpaka tuletee na Roho Mtakatifu? Kwani Mwana peke yake hakutosha? Naweza kusema hivi. Andiko ambalo linatufungua hapa ni Mithali sura 29 mstari wa 19 na wa 18. Tuanze 19, Mithali 29 na mstari wa 19. Anasema haitoshi mtumwa wa dhambi. Sisi Yesu kuja kutuokoa, sema kuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Kwa sisi ni watumwa wa dhambi. Alikujaje? Aituletea neno. Aituletea neno. Akasema ili neno linakataza ubaya na tamaa za kidunia. Na ndio maana ya neema yenyewe. Neema ni neno la Mungu. Ili neno linakataza ubaya na tamaa za kidunia. Sasa anasema lakini haitoshi mtumwa wa dhambi Chisanga kuonywa kwa neno la mwana wa Mungu tu, kwa maana hata akilifahamu hataitika. Ndivyo ninavyoambiwa pale katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 19. Sasa kama neno haitoshi mimi kuonywa, kuponywa, kuokolewa kwa neno tu, kwa maana hata nikilifahamu sitaitika, sitalifanya, sitalitendea kazi, ni hatari sana. Sasa jibu liko wapi? Ndipo Roho wa Mungu ananena wazi katika Biblia kwenye kitabu hicho hicho 29 hapo hapo na mstari wa 8 sasa, sio wa 9. Anasema sasa ndipo Mungu akamtuma msaidizi Roho Mtakatifu ambaye akasema bila mimi hamwezi kulishika neno, hamwezi kufanya neno lote bila mimi. Ni Roho Mtakatifu. Sasa pale anasema kwamba pasipo maono, ndoto na maono ya Roho Mtakatifu. Maana mwana anakuja na neno, lakini Roho Mtakatifu anakuja na ufunuo wa ndoto na maono. Sasa anasema hivi Roho Mtakatifu, Mungu anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Ina maana kwa maono watu hujizuia. Pale ambapo kwa neno haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa maana ajapo yafahamu hataitika. Ndipo sasa anakuja kwa ndoto na maono, anamwambia mbona hili neno unalijua, kwa nini unafanya tofauti na neno unavyolijua? Ndipo sasa atakukemea kwa lugha fulani ile ya kiroho ambayo kiroho itabidi kushtue. Labda kama ulimtukana mtu mpumbavu, mshenzi, huna akili, utaona kwamba labda kinywa chako kinatoka harufu mbaya, au unaweza ukaona labda unaogelea ndani ya dimbwi chafu, maji machafu kabisa, au unaweza ukaona unazini kabisa. Inategemea na Mungu anataka kukuletea ujumbe gani ambao utauelewa, utakushtua. Ha, nimeota ninazini leo. Ukitulia mbele za Roho Mtakatifu atasema ni pale ulipotukana pale jana. Ndio pale ulipotukana jana. Kwa hiyo acha matusi. Ulipotukana ulijua matusi ni makosa. Ndio maana nasema kwamba Haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa sababu ajapo yafahamu hataitika. Mkristo yote lazima akishajua neno itatokea kulikosea. Ndipo sasa Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono atakuwa anamkemea. Kila anapokosea anamkemea, kila anapokosea anamkemea mpaka mtu anyooke. Na ndio maana anasema kwamba walio wa Mungu wataanguka mara 7 70, watainuka na kusonga mbele. Lakini wale ambao sio wa Mungu, ambao hawaamini ndoto na maono, hawana cha kuwarudi. Akianguka mara moja amekwenda hivyo hivyo. Akianguka mara moja amekwenda hivyo. Kama anatukana, ameokoka anatukana, kama hakemewi atajirudije? Ataendelea hivyo kutukana. Lakini kama ukimsikiza Roho Mtakatifu atakuzuia kwamba hapana, umekwisha kufanya agano na Mungu la kuishi maisha matakatifu, acha matusi. Atakuletea njozi ambazo zitakutoa katika tabia ya matusi ulionayo mpaka ukome, uwe na tabia ya hekima ya Mungu. Kwa hiyo kwa nini Mungu alituletea wajumbe wawili? Alituletea mwana wa Mungu, atuletea neno, akatuletea na Roho Mtakatifu ili aliimarishe neno kwa sauti yake, kwa ndoto na maono. Sasa hapa tuangalie umuhimu wa ndoto na maono. Wewe huamini ndoto na maono, una mashaka ndoto na maono, eh? Nafasi yako ya kumuona Mungu mbinguni iko wapi? Maana yake hiyo Biblia unayoiamini hiyo, kwamba bwana mimi ni Biblia tu, wengine wanapiga tu, mimi Biblia bwana, mimi sitoki nje ya Biblia. Hakuna sehemu toke nje ya Biblia, simama katika Biblia. Lakini maandiko yanasema hiyo Biblia yako utaisoma mchana na usiku, lakini haitoshi wewe kuonywa kwa maneno ya Biblia, kwa maana hata uyafahamu hutaitika, yaani utakosea pale na pale. Ndipo namhitaji Roho Mtakatifu, ndoto na maono, kwa ndoto na maono ndipo atakapokuja kurekebisha. Kwa maana pasipo maono watu huacha kujizuia, watu huendelea kutokutendea kazi neno. Lakini kwa maono sasa, kama pasipo maono watu huacha kujizuia, kwa maono watu hujizuia kutenda dhambi. Kwa maono ndipo watu hujizuia kutenda dhambi. Pasipo ndoto na maono hatutaweza kujizuia kutenda dhambi au kuenenda na matendo ya dhambi. Hatutaweza kujizuia kuenenda na matendo ya dhambi. Kwa maana tangu hapo dhambi yenyewe nataka tunapaswa tutafakari, tujue kwamba dhambi ni nini. Kuna matendo ya dhambi na dhambi. Tunaambiwa kuiba, kutukana, kuiba, kutukana, kuzini, sema ni matendo ya mwili. Hajasema kwamba ni dhambi, hapana. Ni matendo ya mwili. Kwa hiyo ili tutaliangalia hapo mbele somo hili, tuone dhambi ni nini. Kama kuiba, kutukana, kuzini ni matendo ya mwili. Sasa dhambi ni nini? Kwa sasa naona tuishie hapa. Tutaendelea baadaye na vipindi vinginevyo, na tutaona huko mbeleni hata tofauti ya dhambi na dhambi. Dhambi ni kitu gani? Hii tofauti na matendo ya dhambi. Kuna tofauti kati ya dhambi na matendo ya dhambi. Amina.